Kilichonifanya nitoke Wanaman Gang. Yeah. Mi binadamu na mabro Chino Wanaman binadamu. So ingawa alikuwa ananipa hela za mwezi za kutumia, za kula, ila ilikuwa haiwezi kukidhi mahitaji ya familia yangu. Yeah, ndo ikanibidi mimi niweze kutoka Wanamani tuanze sasa kupanga mikakati ya kazi. Yeah.
Okay. Sawa, umeanza kutuelezea kuhusiana na kutoka Wanaman Gang.
Yeah.
Umesema issue ni mahitaji. Hebu labda ungetuelezea vizuri. Tunafahamu ulichukuliwa na Chino, hatujui makubaliano yenu ya kazi yalikuwaje. Kwanza tuanzie hapo, makubaliano ya kazi yalikuwaje?
Yeah. Yeah.
Ulikuwa mnaishi vipi? Ulikuwa mnakaa kwake kama ambavyo tulikuwa tunaona ama ilikuwaje?
Yeah, tulikuwa tunakaa kwake tu kama blaza na tulikuwa tuna mikataba yote ya kazi. Alikuwa anatusupport tu. Ya, ila sasa nadhani tutakuwa na mikataba ya kazi rasmi, nafanya kazi Wanaman Gang. Yeah.
So umetoka Wanamani au bado uko Wanamani?
Sasa hivi nimerudi tena Wanaman Gang. Yeah, kwa sababu wote ni binadamu tunakosea. Blaza kaniweza kunisamehe. Yeah, nimerudi Wanaman Gang.
Ilikuwaje?
Yeah.
Yaani kwa nini ilikuwaje mpaka waje mitandaoni kutuandikia kwamba mimi sipo tena Wanamani?
Yeah. Yeah, ndo yani kwamba mimi alikuwa fresh brother ananipa hela za chakula, za kula kila mwezi nini, ila haziwezi zikakizi mahitaji ya nyumbani kwetu. Ya, ananipa hela kukizi mahitaji yangu mimi, ila kwetu haiwezi ikakizi. So ikanibidi nitoke, imradi tufanye sasa kazi kweli Wanaman. Yeah.
Lakini kwa namna ulivyoandika ulionyesha kama unateswa au kuna vitu unavipitia.
Binafsi kwa naomba nimjibie hili swali.
Yeah.
Dogo Sajent ni msanii ambaye alikuwepo kwa, mimi naitwa D Square.
Wewe unaitwa nani kwanza, jitambulishe? Ni nani kaka?
Mimi ndo meneja yake Sergeant.
Ongeza sauti tukusikie, tunakaba katikati.
Mimi ndo meneja yake Sergeant.
Okay.
Ya, tulikuwepo kwa anko pale. Sisi tunapenda kumuita anko. Tulikuwa kwa anko muda mrefu, lakini changamoto iliyokuwepo pale kwa tunashindwa kazi zetu kutoka kwa wakati. Muda mwingine inabidi si msanii ajipambanie mwenyewe kusaidia familia, umeona? Lakini kuna vitu vinakuwa vinaenda slow. Kwa hiyo sisi wenyewe pamoja na msanii tukaona kwa nini tusijaribu kufanya wenyewe? Yaani kwa nini tusifanye wenyewe? Ndio tukaamua kuandika vile ili turudi tupambane wenyewe binafsi kwa uwezo wetu, sababu tunapokaa pale tunazidi kukaa kimya, tuachie nyimbo toka Mazombi mpaka leo hii. Sasa tuliporudi, bahati nzuri tukakutana na my brother, my brother zetu wakubwa ambao wapo kwenye mziki pia. Wakatuweka chini, wakatushauri.
Yeah.
Tumewasikiliza vizuri, tukaona sio mbaya, ikabidi tumtafute brother. Brother tukaongea naye, tukamwomba msamaha kila kitu, akasema basi sawa, hamna shida ndugu zangu, tutaleka sawa. Lakini sisi pia tulichokiomba kwa inabidi tufanye kwa njia ya maandishi ili tuwe na imani kwa tunafanya mziki.
Yeah.
Sawa, Dogo Sajent.
Yeah.
Mwingine anaweza akasema toka nimeachia ngoma yako Mazombi, si ndio?
Yeah.
Ni muda mrefu umepita, na hiyo pengine imekupa pressure.
Yeah.
Wengine wanaweza wakafananisha wakasema, Sajent bana, inawezekana amepata hofu baada ya kuona hatua za mwenzake Martin anazozipiga, anaachia project zake akiwa kama msanii anajitegemea.
Yeah. Yeah.
Pengine hilo lilikuwa linakutia hofu ndani yako kuona mtu ambaye umeanza naye muziki pamoja, yeye anaachia project kila siku.
Yeah. Yeah, kwa kweli iko kitu ndo kilichonifanya hadi mimi niumie, kiniume na nimwambie blaza ukweli, yani kitu ambacho kinanisibu. Yeah.
Hatua za Martin zilikuwa zinakuvuruga kidogo.
Ah, no. Yani kwamba mimi naona nimekaa sana kimya, nimejifungia sana, nisiachii ngoma, mambo hayaendi kwa wakati. Yeah.
Sawa, na mimi pia na swali kwa meneja. Amesema anaitwa nani brother?
D
Samahani.
Yeah.
Square.
Teddy Square.
Yeah.
Wakati Chino anamchukua Sergeant kwa mara ya kwanza kabisa, walifanya tour kwenye vyombo vya habari na moja kwenye chombo cha habari kimoja Chino alizungumza kwamba alishafanya kila kitu kuhusu Sergeant kuanzia mikataba na nini, na wewe pia ulikuwepo by that time Chino anaongea.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa nini labda mliamua kwenda kuzungumza Uongo labda kwa Watanzania tena kwenye vyombo vya habari leo hii tena mnarudi mnasema kwamba dogo hakuwahi kuwa na mkataba wowote wa kikazi.
Ni kweli hiyo process ya mikataba ilikuwepo, ila sasa kuna mambo yalikuwa yametokea ikabidi isitishwe kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Si unajua kuna mambo ya akaunti, vitu vile vyote kwa ajili ya kuviweka sawa ili tuweze kuingia kwenye mambo ya mikataba. Kwa ile ilichukua ugumu kwenye kuandikishana, mambo yakawa mengi mengi, anko naye ubizi wake, umeona. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimefanya sisi tusiandikishane mkataba.
Okay. Lakini pia D Square, nakumbuka kipindi Sergeant pia anaenda kwa Chino.
Yeah.
Chino alizungumza kwamba kuna akaunti zake kuna watu walikuwa wanazishikilia ambao walidai kiasi fulani ili waweze kuwarudishia akaunti zenu.
Yeah. Ndio.
Ni wakina nani hawa wakati wewe ndio ulikuwa meneja wake sijui?
Ndio. By the way, kabla mimi sija meneja yake, maana mimi nilikuwa ni DJ wake. Msanii alikuwa anasimamiwa na watu wengine, umeona. Sasa yule mtu ambaye alikuwa anamsimamia huyu dogo, ilifika kipindi kuna mambo tu alitokea ambayo sintofahamu, jamaa akataka kuzingua, akanikabidhi mimi akaunti za Sergeant ya TikTok pamoja na Instagram. Ila hizo nyingine digital platform pamoja na YouTube, kuna huyo brother wao ndo alikuwa anazisimamia. Sasa nilichokifanya nilimcheki na nikamuomba kuwa nazihitaji hizo account kwa sababu msanii sasa hivi niko naye mimi. Akaniambia sawa. Sasa ile sawa sisi kupambana kwa sababu mimi mwenyewe binafsi sina kazi. Kazi yangu mimi ni muziki. Kwa hiyo kwenye kupambana hapo kuna kiasi alikihitaji. Kadri tunavyozidi kupambana ndio mambo Mwenyezi Mungu alivyokuwa anazidi kutupa sisi heri ya kufanikiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kasaidia, tumetoa ile salio, tumezidi kusogea.
Yeah.
Bro akazidi kuongeza bei, umeona. Dakika mwisho nakuja tena kuambiwa kuna watu wengine wapo katika hilo swala la nini la akaunti wanasimamia, umeona. Kwa kuna mambo akawa yanaendelea yani kama utapeli fulani. Sasa tukaona nikaongea na anko, nikamwambia anko, jamaa mbona wanatuzungusha sana. Anko mwenyewe akasema kwa nini msifungue akaunti mpya, kwa sababu Sergeant ni msanii mzuri, hata akifungua akaunti leo akaunti zinaweza zikakua chapu, umeona. Nikamwambia basi sawa bro, hamna shida. Kweli ndo kile kipindi ambacho ibidi tutoe ile nini ile nyimbo ya mapenzi basi, ndo jamaa alivyozingua ikabidi tusogeze tarehe mbele na tukafungua digital platform mpya na YouTube mpya, kila kitu.
Sawa, mi naomba nirudi kwako Mdogo Sergeant.
Yeah.
Tumeona umepitia misukosuko hapa katikati, mara umetoka umerudi, wakati tunamuona Dogo Paten anaendelea kufanya vizuri pia anapanda kwenye majukwaa ya politics sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Hauoni kama hii misukosuko inaweza ikatoa imani kwa fans wako ama pia ikakuathiri kwenye muziki ambao unaufanya?
Yeah. Labda cha kuambia tu mashabiki zangu wasinichoke, wanaopenda kusikiliza mziki mzuri wanisapoti tu miaka yote. Yeah.
Okay, tuzungumzie kuhusiana na ngoma mpya tunazizindua leo.
Sawa.
Tuzungumzie kuhusu
Kuhusu ngoma mpya hizi nazo zilikuwa kwenye process hapo nyuma, kwa tulifanya kila kitu na anko, lakini mambo yalikuwa yanaenda tofauti, kucheleweshwa kwa kazi ndio ikatubidi tufanye kile kitu, lakini by the way tushaongea na mzee mwenyewe akasema hamna shida, tutafanya yote kazi na tupo kwenye process za kuandikishana kabisa kibiashara. Kwa hiyo ndo tumeamua tu release ngoma zetu tatu ambazo ndo hizo ambazo sasa hivi zipo hapo zimeandikwa zote. Mdogo Sergeant.
kwa nini mmeita New Life? Kwa nini mmeita New Life?
Kwa sababu ni mabadiliko blood.
Mabadiliko.
Yeah.
Kwenye mabadiliko tulitegemea pia tumuone Chino kwamba aweze kuweka sawa, lakini why Chino hajatokea?
Chino atakuwepo, lazima ataliongelea hili swala kutokana na jambo inabidi mdogo Sergeant kwanza aanze mwenyewe kujielezea, then ndo anko aje kuongea.
Okay, so ni ngoma ngapi zinaachiliwa? Kuelezea na ni kwa sababu hapo imeonekana imeandikwa kama ni
New Life.
inaonekana kama ni double release, lakini mwingine anaweza akahisi labda inatoka kama EP ama vipi. Hebu tuielezee ni ngoma ngapi, na humo ndani tunamuona Chino, na maana Chino pia amebless, na kwa hiyo sasa hivi mnafanya kazi kwa mkataba, ni mkataba wa muda gani?
Yeah.
Kuhusu mkataba utakuwa ni wa muda mrefu, alafu pia bado hatuja sign moja kwa moja kutokana siku hizi hizi mbili tatu ndio tutasaini moja kwa moja. Umeona, ila tupo kwenye process kutokana ni jana na juzi ndio tumediscuss haya maswala kwa tufanye kazi kisheria. Umeona, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah.
Okay, na kuhusu ngoma
Kuhusu ngoma, tunatoa ngoma mbili, lakini hiyo nyingine inakuwa bonus track.
ambayo ni ipi?
Bonus track ni hiyo ngoma ambayo imeandikwa hapo, hiyo ya chini, I miss you.
Hizo mbili zinaitwaje na kafanya na nani? Ni video, ni audio?
Hiyo mlegezo amefanya na Chino, amefanya na Anko. Hiyo iko na video.